E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Zuchu. Tuko hapa na mwanadada mrembo Zuchu. E bwana, kama ambavyo tunafahamu kwamba Wasafi Festival leo watakiwasha Muleba kule ambako hapa bwana kuna hii video ambayo inaonyesha bwana walivyokuwa wameingia pale Muleba Bukoba huko, naona bwana, na hapa ni Zuchu pamoja na mwanaume wake Simba la Mose. Ni Zuchu pamoja na mwanaume wake Simba la Masimba Dangote. Mapenzi yao yananoga kwelikweli, mapenzi yao mubashara, mapenzi yao safi, unaona bwana. Na hapa komenti za watu ni nyingi kwelikweli kwenye hii video baada ya kuwa imepostiwa. Huyu hapa kaja akasema kwamba roho yangu imerizika sasa, maana Mange alisema wamegombana. Mange alisema lini tena hawa watu wamegombana jamani? So huyu hapa anasema Mange alisema wamegombana, sasa ameridhika baada ya kuwaona wako pamoja, kwa sasa kwamba hata kama wamegombana Zuchu hana jeuri ya kumletea kiburi bosi wake. So huyu hapa anasema kwamba hata kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamegombana, Zuchu hana jeuri ya kumletea kiburi Diamond Platnumz bosi wake. Huyu akaja akasema kwamba na bibi na babu zetu waliishi hivyo wakadumu. Nowadays ndo watu wanaona kugombana kidogo lazima waachane. Kwenye kila mahusiano kuna its own challenges. Anasema kwamba the stable one will sort out their problems and unstable one will work out. So huyu hapa anasema kwenye kila mahusiano kuna challenge mbalimbali. So yale mahusiano ambayo ni stable, mahusiano ambayo yako safi, yako imara, basi wataweza kusolve matatizo yao, lakini yale mahusiano ambayo hayako imara basi yatakufa, yatavunjika. Watu ifike mahali jamani, washughulike na yao na waache kuingilia mambo ya watu. Ifike mahali watu washughulike na yao, waache kuingilia mambo ya watu. Of course yakasa kwamba mimi nimetoa kama my option, ndio maana nimesema hata kama wamegombana, ila haitawezekana wasitembee pamoja au kusafiri pamoja. Halafu ukishakuwa maarufu lazima kusemwa kupo sana tu na kukosolewa kutakuwa pale pale. Naona bwana. So huyu hapa anasema hata kama wamegombana lakini haimaanishi kwamba eti ndo wasitembee pamoja, wasifanyaje, wasiende kwenye show pamoja, hapana. Kuna mapenzi alafu kuna kazi. Yakasa kwamba just when I thought they broke up, anasema kwamba then they show up again. So huyu hapa anasema pale ambapo nilidhani kwamba wameachana, mwisho wa siku wameonekana wako pamoja. Anasema kwamba it means we should mind our own business, support their work and leave their relationship alone. So huyu hapa anasema kwamba hii ina maana ya kuwa inabidi tufanye mambo yetu sasa, tusapoti kazi zao, lakini tuache mapenzi yao, tuwaachie mapenzi yao wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba preach sister, kwa sasa kwamba true I love them though. Huyu akasema kwamba thank you for say the truth, kwa sasa kwamba well said, kwa sasa kwamba JAYZ and BEYONCE of Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje? Anasema in your right sense of mind what it tells you that they are together. So huyu hapa anasema kwamba katika akili yako ya utimamu nini ambacho kinakuaminisha kwamba hawa watu wako pamoja. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema wanajua jinsi ya kutupa stress hawa watu kwa sababu akili zetu hatutaki kufanya vitu vyetu, tunataka kuwafuatilia wao tu.
Anasema na wameshajua kwamba sisi tunawafuatilia, kwa hivyo na wao wameshatuweka akilini mwao, wanatuchezesha vile ambavyo wanataka. Huyu akasema kwamba exactly. Huyu akaja akasema kwamba thank you, hapa kwa kimoja za kucheka. So, watu wanasema kwamba Diamond na Zuchu wameshatuweka akilini mwao. Wanajua kabisa kwamba hawa watu wanatufuatilia, kwa hivyo tunawachezesha tunavyotaka sisi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwa wale ambao walidhani kwamba hawa watu wameachana, jamani, hata katika speech yake ambayo alitoa kwenye tuzo za TMA ilionyesha kabisa kwamba bado wako pamoja, akaweka emoji za moto. Of course kitu ambacho Zuchu alikisema pale kwenye TMA, Tanzania Music Award, zile tuzo, alimshukuru sana Diamond, akamsifia Diamond, akasema bwana, Tanzania imebarikiwa sana kuwa na mtu kama Diamond na inabidi wamshike vizuri kwa sababu ni tunu ya taifa. Tusisubirie mpaka siku akifa ndo watu tuanze kusema kwamba kumbe Diamond alikuwa na umuhimu wake kwenye nchi katika swala zima la burudani. Kwa sasa kwamba nishawaona watu wangu mastaa wa bongo, mastaa wangu bongo wawili tu, Diamond Platnumz na Zuchu bas. Yakasema kwamba Dar es Salaam and Zanzibar, kaika emoji ya love na kucheka. Kwa sasa kwamba umeona Diamond na Zuchu ndo habari ya Tanzania, wengine wote wababaishaji tu. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka, mwingine akacheka. Kwa sasa kwamba Diamond na Zuchu ndo nini tena? Kwamba Diamond na Zuchu ndo nini tena? Huyu akaja akasema kwamba ye Diamond na Zuchu wame kwamba Diamond na Zuchu wake wamenogaki noma sana, wamenoga kinoma sana. Aisee, huyu alichokiandika hapa du.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running